Niwapongeze sana kwa kuchaguliwa kwa michakato ya ndani ya vyama vyenu na hatimaye kuaminiwa na wananchi. Hongereni sana sana sana. Kura zilizopigwa na wananchi ambazo mmepatikana nyinyi wenyeviti wa serikali za mitaa na wajumbe wenu wa kamati ya mtaa zina maana kubwa sana. Wananchi wana imani kubwa sana na nyinyi. Wananchi wanaamini nyinyi ndio mtakuwa daraja baina ya ofisi zao za serikali za mitaa na ofisi zingine. Wanaamini nyinyi ndio mtakuwa changamoto na ndio mtatatua changamoto na mtakuwa mstari wa mbele, na ndio maana wamewapa kura nyingi. Wameamini nyie ndio mtakuwa faraja kubwa sana kwao, na ndio maana wamewapa kura nyingi. Wameamini nyinyi wenyeviti wa serikali za mitaa ndio mtakuwa mawakili wao, na ndio maana wamewapa kura nyingi. Wameamini nyinyi ndio mtawaunganisha kwenye mtaa kwa kuleta umoja, mshikamano na amani, na ndio maana wamewapa kura nyingi. Wameamini nyinyi kupitia vikao vyenu mkishirikiana nao mtachochea miradi mikubwa ya maendeleo katika maeneo yao. Nalo deni la kulipa kwao juu ya dhamana walizowapa wao. Kizikumbuka kura mlizopata, mkumbuke kuwa mna madeni makubwa kwa wananchi wenu. Si muda wa kuchaguliwa ukaanza kufanya shughuli au kufanya sherehe. Ukishachaguliwa wewe ni kazi. Angalia mtaa wako una changamoto gani, wananchi wana kero zipi. Tusiwe sisi wenyeviti wa serikali za mitaa ndio kero, kwamba tukawa maisha yetu yanaendeshwa na wananchi wakija kuchukua barua za utambulisho. Si wenyeviti wa manispaa na sio wenyeviti wa jiji tarajiwa. Kwa hiyo tunatarajia nyinyi wenyeviti wa manispaa ya Morogoro, ambaye ndio sura ya mkoa wa Morogoro iko hapa, muwe tofauti na wenyeviti wote. Wananchi wamewaamini na sisi serikali tunawaamini na tutawapa ushirikiano kuhakikisha tunatatua, tunasikiliza kero za wananchi wetu. Niwaombe sana, twendeni tukawe walinzi na kuhamasisha umoja na upendo, amani katika mitaa yetu. Hakikisha jambo lolote linalotaka kutokea kwenye mtaa wako, wewe ndio umekuwa wa kwanza kulifahamu. Na kama unaliona hili limekuzidi uwezo, ziko ngazi zako za juu. Shauriana na diwani, mkurugenzi au mje katika ofisi ya mkuu wa wilaya. Nyinyi ni wenyeviti na majukumu yenu. Sitarajii kama mtaingilia kazi za kitendaji. Nyinyi ni wenyeviti wa mitaa na mna watendaji wa mitaa. Kafanyeni kazi zinazohusu mipaka yenu. Na ndio maana leo wakufunzi wamekuja kutoa semina. Wakati nakaa kule Dar es Salaam, kuna baadhi ya wenyeviti wa serikali za mitaa mkikaa nao maskani wanakuwa na mihuri yao mfukoni. Sasa sijui hilo Morogoro lipo. Yale anatembea na muhuri, yani ndio ofisi yake anakwambia. Tulipojaza fomu tuliambiwa tuwe na shughuli nyingine ya kutupatia kipato, si ndio? Ofisi ile anayepaswa kuonekana kila siku ni mtendaji, sio mwenyekiti. Jumatatu mpaka Ijumaa mkanda nje unaenda ofisini. Hapana, sio sawa.
Sio mnanielewa maskini? Sio mnanielewa? Twendeni tukahudumie wananchi bila ya kujali hali zao za kimaisha. Kwenye mitaa yetu kuna matajiri, kuna watu wa vipato vya kati, kuna masikini. Wote twendeni tukawahudumie bila ya kujali hali zao, kwa sababu wote ndio waliotuamini na wametupa hii dhamana. Tumechaguliwa na watu wote, hawakuangalia hali ya mwenyekiti yukoje, na wewe usiangalie hali zao katika kuwahudumia. Tunaelewana vizuri? Kuna migogoro mingi ya ardhi hapa Morogoro, lakini mengine inasababishwa na nyie. Ziko kesi nyingi zimekuja ofisini kwangu, wananchi wamenunua eneo kwa imani tu ya mwenyekiti kuwathibitishia kwamba huyu ndo mmiliki halali wa hili eneo. Wananchi wananunua, wanajenga, inakuja stop order. Wananchi wanakimbilia ofisi ya mkuu wa wilaya. Nyie ilikuwaje mkanunua pale? Anasema mwenyekiti fulani alituambia ili eneo ni la huyu bwana. Sasa tafsiri yake ni nini? Nyie mnaaminika. Mkisema jambo hili ni la fulani, kama hamjajiridhisha mtasababisha migogoro mikubwa. Tafsiri yake maeneo ambayo nyinyi mnapaswa muwe sauti mthibitishe, lazima mjiridhishe. Na wananchi watasema tumenunua kwa sababu mwenyekiti ametuambia. Tubadilike, tuwasaidie wananchi, tusilete vilio kwa wananchi, tuepuke rushwa. Usiwe mwenyekiti una bei. Yaani tunajua kwamba tukienda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa fulani bei yake ni fulani, na bila bei hiyo hafanyi jambo lako. Tuepuke. Wananchi wanajua kama sisi viongozi wao tuna bei ama hatuna bei. Tuepuke rushwa, tusidharau watu, tusinyanyase watu, tusionee watu. Badala yake tuunganishe watu. Tuunganishe mji wetu wa Morogoro. Mara ya mwisho huko tunaamua tulikuwa watatu kutoka mwisho kwa usafi, si ndio? Sasa nyie ndio watu wa kwanza kwenye jukumu letu la usafi hapa manispaa. Na mara kadhaa huwa nawaambia watu, kuishi mjini kuna kanuni zake, si ndio? Kuishi mjini, hauwezi ukaishi mjini afu ukawa unatamani kuchimba shimo la taka utupe takataka zako. Kuna maeneo hayo unatakiwa ukaishi, sio hapa mjini. Kwa hiyo ukikubali kuishi mjini, kuna tamaduni za kimjini lazima twende nazo. Tutatafuta wakandarasi wa kuzoa taka, na nyie wenye viti wa serikali za mitaa muhimize wananchi wetu walipe tozo za taka zilizopangwa na halmashauri. Tusiwe sisi watu wa kwanza kukwamisha mipango ya halmashauri. Mji wetu tunataka uwe safi, watu lazima walipe tozo ya kuzoa taka. Mji wetu tunahitaji mapato, lazima wenye viti Muhamasishe mapato kwa wananchi wenu katika vikao vyenu. Mapato yanaanzia kwenu. Hakuna jengo, hakuna mradi wowote ambao haupo kwenye mtaa. Hakuna mradi ambao upo kwenye kata. Hakuna mradi ambao upo kwenye wilaya. Hakuna mradi ambao upo kwenye mkoa. Miradi yote ipo kwenye mitaa. Na nyinyi ndio walinzi namba moja kwenye hiyo mitaa. Twendeni tukafanye vikao na wananchi wetu ambavyo vikajadili maendeleo, vikajadili mipango ya uanzishwaji ya majengo mapya ikiwemo zahanati, mashule. Ndiyo kazi zetu. Twendeni tukahimizane namna ya kulipa kodi. Twendeni tukahimizane namna ya kulinda amani na usalama wa Morogoro yetu. Morogoro oye! Morogoro oye! Wenyeviti wa serikali za mitaa, lazima muwe mnafuatilia maendeleo katika mitaa yenu. Tumekubaliana na mkurugenzi, fedha zinazoshuka kwenye kata, wakishaambiwa madiwani na wenyeviti wa mitaa wajue fedha zimeingia kiasi gani katika mitaa yao. Lazima mjue, haiwezekani kuna mradi unajengwa katika mtaa wako wewe ufahamu. Lazima ujue chochote kinachoendelea kwenye mtaa wako. Tunaamini wewe ndio utatuambia mradi wetu uko salama kiasi gani. Yawezekana vifaa vinaibiwa, mwenyekiti unashindwa kusema kwa sababu hujashirikishwa. Yawezekana mradi unakuwa chini ya kiwango katika maeneo yako kwa sababu mwenyekiti hutaki kushiriki pale kwa sababu hujashirikishwa. Kwa hiyo tutashirikisha wenyeviti wote kuhakikisha miradi mikubwa, midogo, yote inayokuja katika mitaa yetu kuhakikisha tunaifahamu, kuisimamia. Nyinyi ndio askari wetu namba moja ambao mtatoa taarifa ya kwamba tunakwenda. Tuwe na utamaduni wa kuitisha mikutano. Mwenyekiti tangu anachaguliwa mpaka anamaliza hajawahi hata kuitisha mkutano mmoja. Ukiona huo mkutano labda mkuu wa wilaya kaenda kwenye wilaya huyo nani mtaa wake. Tukiwa tunakutana mara kwa mara tunapunguza kero. Natamani kama kero zimewashinda, ofisi ya mkurugenzi ndio iwe kwako, ofisi ya mkuu wa wilaya ndio iwe nyumbani kwako. Na mimi nitawapokea muda wote, wala sitosema mpaka upite kwa fulani. Naamini wewe unaongoza kundi la watu, nikikutana na wewe nimenusuru watu. Kwa hiyo njooni tu pale ni ofisini kwenu, na kama hilo jambo lazima lisikike sauti ya serikali, niko tayari kuja kwenye mitaa yenu, niko tayari kuja kwenu kushirikiana nanyi kuhakikisha tunakwenda sambamba na fedha anazoleta Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, zinatumika ipasavyo. Ndugu zangu, niwashukuru sana. Najua wako wabobezi, wako wakufunzi, watawapa mambo mengi mazuri. Mimi la mwisho nimalizie. Mwakani tunatarajia kuwa na Mwenge wa Uhuru, ambapo sisi mkoa wa Morogoro ni utakuwa ni mkoa wa pili baada ya kutoka Pwani.
Kwa hiyo mwezi wa 4 tarehe 11 utakuwa umeingia katika mkoa wa Morogoro. Itaanza halmashauri ya wilaya Morogoro ambaye mie ndio mkuu wake wa wilaya. Baada ya halmashauri ya wilaya Morogoro atawakabidhi manispaa ambapo tena mimi mkuu wa wilaya. Niwaambieni ndugu zangu, twendeni tukauheshimishe Mwenge wa Uhuru. Na tunafahamu Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 ni mwenge wa uhuru wa aina yake. Nchi yetu itaingia kwenye uchaguzi mkuu. Lazima tuonyeshe tuna jeshi kubwa la wenyeviti wa serikali za mitaa. Na niwaambie, katika mapokezi ya Mwenge wa Uhuru, kukimbiza Mwenge wa Uhuru kwenye mkesha, wenyeviti wote wa serikali ya mtaa mnapaswa mshiriki. Tunaelewana vizuri? Wenyeviti wote wa serikali za mitaa mnapaswa. Na ndugu mkurugenzi, wenyeviti wa serikali za mitaa usihangaike nao. Sare za wenyeviti wa serikali za mitaa nitatafuta mimi. Na wasiokuwepo mimi nitatafuta sare 294. Alafu sasa nimetafuta sare 294, nibakiwe na sare 50. Wale wasiokuwepo, wale wasio tutajuana. Kwa hiyo wote lazima mshiriki. Vikao vitaanza, tashirikishwa katika maeneo yetu, lakini sote lazima tushiriki bila kujali mwenge ule unapita kwenye mtaa wako, unapita kwenye kata yako, ama unapita eneo gani. Midhali inapita katika manispaa ya Morogoro, nyie wote unawahusu Mwenge wa Uhuru. Morogoro, Mwenge wa Uhuru oye!